Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
As usual, the Five Star Podcast, kwa mara ya kwanza leo tuko ndani ya jiji la Nairobi nchini Kenya, ambapo tulikuwa tumekuja kwa ajili ya kufanya coverage ya show ya Furaha City Festival ambayo ilifanyika jana. Kwa hivyo tuliona mengi sana ambayo yamezungumzwa katika lile tukio la Willy Paul pamoja na Diamond Platnumz ambalo lilitokea jana usiku. Sisi wenyewe binafsi tulikuwepo pale kwenye show, tulitazama ile show mwanzo mpaka mwisho na matukio yote tuliyaona. Sasa The Five Star Club tumeamua kuja sasa kuleta facts kwa sababu tumeona media nyingi zimeongea vitu tofauti sana, vitu ambavyo havina uhalisia, vitu ambavyo havikuwepo, ila sisi tulikuwepo eneo la tukio kabisa. Tulikuwepo backstage, tulikuwepo mbele pale, kwa hiyo tumeona matukio yote.
Yeah.
Kwa hivyo tunakuja sasa kuweka record straight kutokana na matukio ambayo tuliyaona. Na hapa kwenye podcast yetu kama kawa, siku zote tuko na co-host wangu pale Mona Gangster.
Yeah.
Yeah. Mona Gangster.
Lakini pia leo tuna mgeni kwenye The Five Star Club na
Yeah.
Yeah.
huyu ni Nick Tozi.
Yes, you already know.
Yeah,
Yeah.
Nick Tozi, karibu bwana.
Asante sana.
Karibu kwenye Five Star.
the best online presenter, entertainment presenter.
Asante sana. Man, thank you. Thank you.
Hongera sana, unafanya kazi nzuri.
Thank you. Asante sana na kiukweli najisikia furaha kukaa katikati ya watu wazito. Yes. Yeah.
Yeah.
Show kubwa.
Yeah, show kubwa sana. Yaani kiukweli mnafanya vizuri sana. Yaani mimi waga nafuatiliaga kuna madini kiukweli. Waga nachomoga content kule alafu na mimi nauliza huko mbele kwa mbele.
Ndio.
Yeah.
Karibu sana, kuwa na amani.
Asante. Asante sana ise.
Kwa bwana, kwenye The Five Star Club Podcast kama tulivyosema tuko ndani ya jiji la Nairobi.
Yeah.
Bwana, kwanza baridi la huku sio
Yeah.
Ah, I say baridi, unaona
mchezo.
Hatari.
makoti haya nini? Five Star sio mambo yetu ya makoti makoti, lakini yeah.
Sasa baridi, hali ya hewa fulani ni nzuri lakini baridi nao likizidi sana sometimes linakuwa linakera
Mm.
Inakuwa sio.
kidogo.
Yeah, for sure.
Yeah.
Lakini all in all tuko vizuri na tumeenjoy of course our stay here in Nairobi.
Yeah.
Yeah, kweli.
Yeah, yeah.
Okay, sasa jana tuliona pale kulikuwa kuna mzozo ulitokea kati ya Willy Paul pamoja na Diamond Platnumz.
Mhm. Yeah. Yeah.
Yeah.
Na kiukweli mpaka tumesukumwa kufanya hii podcast ni kwa sababu ya taarifa nyingi ambazo zimepindishwa pindishwa, naweza
Mhm.
Yeah.
nikasema watu walizungumza vitu ambavyo hawakuwa na uhakika navyo, au pengine kuna misinformation ilikuwepo,
Yeah, yeah. Yeah.
Yeah.
au kuna vitu ambavyo walivimiss, lakini sisi tulikuwepo, tuliona na tulishuhudia,
Yeah.
Yeah.
na wale watu wengi waliokuwepo pale tulikuwa tunawafahamu.
Yeah, kiukweli
Yeah.
Ndio. Ile najua kipindi kile ambacho tulikuwa tunafanya coverage, Niki ulikuwepo kule, hata nafikiri Mona pia
Yeah, yeah, yeah.
yeah, tulikuwa
ulikuwepo upande wa kule kwenye backstage kule.
Yeah.
Hii ilikuwaje? Kwa sababu mimi nakumbuka kuna vurugu ambayo nilikuja kuiona, nafikiri ni pale ambapo Willy Paul alikuwa anazuiliwa
Mhm. Yeah.
kwenda kwenye stage kwa ajili ya kwenda kuperform.
Kupanda kwenye stage. Yeah.
Yeah, yeah.
Nyie mnajua mlikuwepo kule, mliona yale matukio, labda mnaweza
Mhm.
Yeah.
mkashare na Watanzania na Wakenya wengine pia waweze kufahamu.
Kwa mimi nilichokiona pale, bahati nzuri mimi nilikuwepo kwenye stage, kwenye backstage pale, nilikuwa na access ya kuingia kila sehemu ya ile tamasha.
Mm. Mhm. Yeah, yeah.
Kwa hiyo nilibahatika na bahati nzuri pia wasanii wengi ni rafiki zangu.
Mhm.
Akiwemo pia Willy Paul ni msanii ambaye tushawahi kufanyaga kazi.
Yeah.
Nakumbuka ilikuwa si 2000 kama na 19 sijui kitu kama hiko.
Ndio.
Sasa mimi nilivyokuwa pale backstage, kitu ambacho nilikuwa nakiona na baadhi ya watu waliokuwepo pale, unajua kila mtu anaona, unauliza bwana vipi, kwa nini kiko hivi, kwa nini hivi na hivi.
Mm. Yeah, yeah, vipi? Yeah. Yeah.
Mimi nilisikia pale Diamond nimeshangaa amekuja kuingizwa, ameingiaje ingiaje hapa.
Mhm.
Lakini nilichokuwa nimekiona mimi pale, ratiba ilivyokuwa imepangwa, yani pale ilikuwa ni stage manager na Willy Paul.
Mm. Mm. Mhm.
Yani hiyo ndo hiyo vita ilianzia huko.
Vita ilianzia hapo,
Okay.
Lakini nikaja nikaa sijaelewa kwa nini Diamond amekuja kuhusishwa kwenye ile vita.
yani Willy Paul na stage manager.
Mm.
Ilikuwa ni hivi. Ratiba ilikuwa akitoka Khaligraph anakuja Willy Paul, anakuja Mejja, then Zuchu, Rayvanny, anamaliza Diamond.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Okay.
Sasa Inavyosemekana Willy Paul yeye alikuwa hajapenda atangulie yeye kwenye show then aje Meja, kwa sababu alikuwa anaamini yeye ni mkubwa zaidi ya Meja.
Ah, lakini kiuhalisia mimi mbona mimi nahisi kama Meja ni mkubwa kushinda Willy Paul, au mimi naiona vibaya pengine kwa sababu siko Kenya.
I don't know, lakini sijui kwa upande huku wa Kenya.
Eti Niki, hebu tuambie, kwa sababu Niki yuko kwenye entertainment za kila siku za burudani, hebu tuambie kwa mimi navyoona, pengine mimi naweza nikaongea kwa sababu ni mhenga, mtu wa zamani, nimekuwa nikimuona Meja kwa kipindi kirefu sana cha nyuma mziki wake, na alikuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri toka kipindi kile mpaka hii era anapiga hit songs.
Yeah. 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 Okay. Yeah.
Mimi.
Unajua, yeah. Unajua Meja is a legend kiukweli.
Yeah,
Na ameweza kumaintain mpaka sasa hivi anafanya vizuri.
ndio.
Na ukija kumcompare na naweza nikasema Meja ni msanii ambaye anafanya vizuri, alikuwa anafanya vizuri na still bado anapambania nafasi yake. Lakini huyu Willy Paul ni msanii wa generation hii ambaye ndo yes,
Gen Z. Yeah.
Yeah, Gen Z.
anafanya vizuri, ana kijiji chake.
Ndio.
Kwa hiyo ukisema wa compare kwamba Willy Paul na Meja nani mkubwa, kiukweli kwa sasa hivi Willy Paul anafanya vizuri. Yeah.
Mi pia naungana na Niki, Willy Paul kwa sasa anafanya vizuri zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo ndo sababu iliyomfanyisha Willy Paul akagoma, kwa sababu
Kuona kwamba yeye aliona kwamba mimi thamani yangu siwezi kuperform before, yani ni perform kabla ya Meja, yani kwamba Meja a perform alafu ndo nije mimi.
yani
Hiyo kwake yeye ilikuwa haijakaa vizuri.
Na
yeye alitakiwa aanze yeye, aanze Willy Paul afu ndo aje Meja. Sasa
Ratiba ya concert ilikuwa ni yeye ndo aliwekwa kwanza, alafu Meja ndo anafuata.
yani akitoka Khaligraph anakuja Willy Paul afu anakuja Meja. Sasa yeye akaona no,
alafu
Mimi ni mkubwa kushinda Meja, siwezi.
haiwezekani, haiwezekani Meja apande baada yangu mimi.
okay.
Mimi natakiwa Meja aanze afu then nije mimi.
Unajua wakati mimi nilikuwa pale juu kwenye stage, yani niko juu pale juu kwenye stage naangalia kabisa mchongo mzima ulivyokuwa, nilikuwa na Malcolm pale. Before apande Meja ilibidi apande Zuchu. Nani huyu nani Willy Paul akaanza kuleta utata, akataka apande kabla. Na ndio maana alivyokuja Meja alikuja pale mzozo ulikuwa unaendelea. Alivyokuja Meja wakasalimiana vizuri tu na Willy Paul. Meja akasali pale, unajua mwamba kikweli inaonyesha ni mtu wa dini dini sana.
Ndio.
Wakasalimiana vizuri. Na ina maana kuwa Willy Paul alibless Meja apande kabla yake. Ndio maana tukaona Meja amepanda. Na Meja alipomaliza show akashushwa upande huu ambako alikuwa Willy Paul. Muda huo Zuchu ameshazunguka kule upande wa pili kwenye ile ngazi za upande wa pili. Wakaacha hii ambayo ilibidi wanatumia wasanii wote. Kwa hiyo amezungusha upande wa pili. Kwa hiyo Zuchu akawa amepandisha upande wa pili kama kimagendo fulani hivi.
Na amepandishwa kama kimagendo kwa sababu pale kulikuwa kuna block ya
Yes. Yes.
No, the issue
kuto
Yeah.
iko hivi, sikiliza Niki, ni kwamba Willy Paul alitakiwa aanze kuperform kabla ya Meja.
Okay.
Sasa Willy Paul inavyosemekana aligomea, alisema haiwezekani mimi nianze then aje Meja, bora aanze Meja afu nije mimi.
Yeah. Yeah, okay. Alafu nifuate mimi. Ah, okay.
aje yeye.
Sasa akampisha zamu yake yeye akapanda Meja.
Eh. Okay.
Alikuwa anachotegemea kwamba akishuka Meja apande yeye.
Akishuka apande. Ah, okay.
Sasa
Hivi what if pia na Meja angesema kwamba mimi siwezi kupanda, mimi Willy Paul mtoto mdogo.
Mpaka mtoto mdogo eh.
Sikiliza sasa pale nani huyu stage manager akamgomea, akamwambia kwa sababu wewe zamu yako ilikuwa ni kabla ya Meja.
Okay.
Sasa hivi
Kwa maana ilitakiwa apate ratiba ya show ilivyoandaliwa.
Yeah. Yeah.
ratiba inasema akishuka Meja anapanda Zuchu.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo sasa hapa anaifuata hapa ni Zuchu, ndio Willy Paul akazuia pale ile sehemu ya kupandia wasanii kwenye stage.
Okay.
Akaweka na timu yake pale karibu ya watu 40 nadhani, walizidi hata 40.
Yeah. Yeah, walikuwa wengi.
Walikuwa wamekaa pale, hawaruhusu kwamba anatakiwa akishuka tu Meja apande yeye.
Yeah.
Wakati huo floor manager huyu nini stage manager anamwambia no, akishuka Meja anapanda Zuchu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa yeye alivyokuwa amezuia pale
Yeah.
Yani stage manager alikuwa anaendelea na ratiba yake
Na ratiba
na ratiba yake
kama ilivyo, kwamba wewe
kama kawaida.
ilivyo
Yeah.
ulikataa, basi sisi tunaendelea na ratiba
Sasa alivyozuia pale ndo stage manager akatengeneza sehemu nyingine upande wa pili wa stage wa kupanda.
Yeah. Yeah, watu kupita. Okay.
ili apande show iendelee.
Yeah, okay.
Wakati yeye yuko upande huu anazuia, hakuna mtu kupanda zaidi yake yeye, anasikia Zuchu tayari yuko
Kashapanda.
Ashapanda.
stageini amepanda.
Na naomba nikwambie baada ya Zuchu kupanda, unajua Willy akawa ameinama analia. And it's like kama hakutegemea.
Alikuwa analia.
Anaona kama wamemdisrespect. I don't know kama alichukulia hivyo, alikuwa analia kabisa.
Alikuwa analia. Alikuwa analia kabisa.
Yeah. Nilishuhudia hiyo na nadhani wanaitazama hapa, alikuwa analia. So design kama I don't know kama ameona wamemdisrespect.
Yeah, sijui kwake ameichukuliaje, lakini ameona kama amemdisrespect.
Sijui imekaje. Okay.
Lakini pia mimi naona ni kuto kuheshimu taratibu zilivyo, kwa sababu yeye alitakiwa perform before Meja
Yeah.
Lakini kikawaida utaratibu unavyokuwa, ratiba ya show waga wasanii si wanakuwaga nayo.
aka
Kwamba bwana wewe utakuwa huyu, wewe utatoka huyu, atakuwa kuaga naye.
Yeah, itakuwa ni hivyo.
Ilitakiwa mimi nafikiri kama ana protest kuhusiana na ile ratiba angefanya mawasiliano mapema kwamba bwana, kwa hii ratiba haijakaa sawa, mimi bwana, mimi niko hivi, mimi siwezi kupanda,
Angefanya mawasiliano mapema.
Yeah.
siwezi kupanda yani kabla ya Meja, si ndio?
Kabla.
Ni kabla, si ndio ya Meja.
Kabla.
Mimi siwezi kupanda kabla ya Meja. Naona bwana, watu wangeweka vile vitu sawa, vitu vingewekwa sawa.
Yeah.
Sasa
Lakini sasa pengine kwa ule muda wa kushtukiza imekuwa ngumu kwa
wakati huo muda ule analia sasa. Ndo Zuchu kule yuko jukwani anapanda.
Yes.
Alikuwa anaamini ile ni nafasi yake, apande yeye then aje Zuchu.
Nafasi yake, yeah.
Ndio.
Yeah.
Sasa Zuchu tayari ana perform. Sasa kama amekosa ile, basi akitoka Zuchu apande tena yeye.
Apande, yeah.
Ndo akawa sasa analeta fujo
Utata.
Pale ndio sasa pale inabidi ali maximize nguvu,
pale.
Yeah.
ndio maana pale fujo ikawa kubwa sana kwa sababu
Fujo hivi, wakazunguka wakafata ile sehemu ambayo mpya ilitengenezwa ya kupandia wasanii, akaenda tena na timu yake.
Yeah. Kweta, yeah.
Mimi nataka nifahamu kitu kimoja kwa sababu sijajua watu wana hivi vitu wanavipa umuhimu kwa kiasi gani. Kwani kupanda kwa msanii, kuwahi kupanda kabla ya mwingine kuna umuhimu gani yani? Yani kuna yani mfano kwani kama angeimba tu muda huo afu Meja angefuata, kwani shida iko wapi?
Okay, kwa mimi kwa upande wangu, kila msanii ana ukubwa wake. Mfano, nichukulie mfano.
Au labda unafikiria kwamba labda pengine mimi nikipanda baada ya fulani au kabla ya fulani, pengine labda nikipanda kabla ya fulani watu watanichukulia mimi mdogo, yule ndo mkubwa.
Yeah.
Ndo hivyo wanavyoitafsiri. Kwa sababu mimi nafikiri hii inaweza ikawa ni tafsiri tu ya vichwani vya watu, lakini uhalisia na ukweli sisi mashabiki ndo tunajua nani mkubwa na nani sio mkubwa.
Yeah. Yeah.
Kiimani wanaamini hivyo, wasanii wanaamini kwamba yule mkubwa ndo anatakiwa apande mwishoni.
Wa mwishoni, yeah.
Sasa
Lakini kama ni mkubwa alikuwa anatakiwa kupanda mwishoni, kwa nini Diamond alikuwa anataka kuwahi kupanda hata kabla Willy Paul hajapanda?
no, ratiba ilikuwa ni kwamba Diamond anafunga show. Isipokuwa baada ya Willy Paul ku skip pale kwenye ile ratiba yake,
Kuskip. Yani ratiba yake ndo
Ah, ratiba ilikuwa
akawa anataka apande ya mbele, yule stage manager ndo akamzuia akasema bwana, hii umeskip, basi acha ratiba iendelee, wewe utapanda
watu wengine wakaishtua.
mwishoni.
mwishoni.
Okay.
Kwa sababu nafasi yako umekataa kupanda.
Umekataa kupanda.
Okay.
Na kingine nimekuwa nikiwaza mwenyewe, nimefikiria sana toka tukio lilivyotokea, nikasema kwa nini Willy Paul hakutaka kupanda baada ya Diamond kupanda? Kwa nini aliweka nguvu sana kuzuia kile kitu kisitokee? Kwani Diamond angepanda afu na yeye angekuja kupanda baadaye ingekuwaje?
Okay. Kwa mimi kwa upande wangu, mimi naamini Diamond ni moja ya wasanii wakubwa sana.
Hiyo wote tunaamini na tunajua hivyo.
Yes, tunaamini hivyo, of course ni msanii mkubwa. Na kwa festival kama ya jana, mimi nafanya interviews na baadhi ya watu, ukiuliza watu wawili watatu wanakwambia nataka nimuone Zuchu na Diamond.
In short, Diamond alikuwa amebeba show.
Zuchu na Diamond. Yes, amebeba show.
Ndio alibeba show.
Kwa hiyo yes, hata hofu ya Willy Paul nadhani ilikuwa hapo kwamba Diamond akipanda akishuka kijiji kinaweza kikaondoka.
Ukiangalia hata namna posters zilivyotengenezwa
Natolea mfano mzuri, kuna show moja ilifanyika Tanzania, siwezi kutaja wasanii, ila kuna msanii mmoja kutoka Kenya hapa, alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao alikuwa ana perform pale Tanzania.
kikatawanyika.
Alivyoperform yeye, alipopanda stage, walikuwa ni crew. Yes, kutokea hapa Kenya wakaenda kufanya show Tanzania, na kwenye hiyo show kulikuwa kuna wasanii wa Tanzania wakubwa tu, sitaki kuwataja jina. Wale wasanii wa Kenya wakaperform kabla, wakaperform mapema. Walivyoperform tu mapema, watu wengi walitoka mule ndani. Ikabaki msanii wetu mkubwa wa kule TZ, watu wakabaki wachache. Nadhani video zilitembea sana kwenye mitandao ya kijamii. Sitaki kumtaja msanii, you know, yes. Kwa hiyo nadhani ni ukubwa wa mtu.
Ukubwa.
Yes.
Sasa mimi katika hili tukio lote kitu ambacho nimeking'amua hapo ni kama Willy Paul alikuwa na hofu pengine Diamond angepanda kwanza alafu yeye ndo aje kufanya show.
Yeah. Yeah.
It means yani asingeweza kupata ile crowd ambayo alikuwa anaitegemea.
Pia
Pengine kuna watu, ujue pale watu wengi walikuja pia kwa sababu ya Diamond Platnumz.
alikuwa anahofia watu wataondoka
For sure.
Sasa watu wengine wangeweza kuanza kuondoka baada ya ile
pale.
Yeah.
show kuisha na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa mimi that's my take, nimeiona hivyo. Yani ile hofu kwamba sasa jamaa akishafanya mimi tena nitafanya nini?
Yeah.
Umeshanielewa?
Yeah.
Yeah.
Yeah, because of course yule ndo alikuwa anauza ile show na show ilikuwa watu wengi walikuja kwenye ile show kwa sababu yake, kwa sababu na unajua ukiacha hivyo pia Diamond Platnumz amekuja kama mgeni hapa, unaona?
Yeah. Yeah. For sure. Yeah.
Yeah.
Hao wasanii wengine ni wakwao, wako nao hapa kila siku wanawaona.
Yeah.
Kwa wanapokuja mgeni kuna kwa ni it's another surprise. Yeah, kwa hivyo watu walikuwa na hamu ya kumuona, kwa wanajua pengine angeweza kufanya show zake na yule bwana unajua anaga jambo dogo pale anapofanya show.
For sure. Yeah.
Ingeweza kuathiri performance yake. Kwa hiyo mimi niliona hivyo.
In short mtu ambaye anabeba show, yani ndo tunaweza kusema labda main card, alikuwa ni Diamond.
Sasa huwezi wewe kupanda baada yake yeye.
Lakini ya baada
Yes.
Yaani yeye anatakiwa
yake
Yeah.
akimaliza amemaliza. Kwa sababu
Amemaliza.
amemaliza.
baadhi ya watu akishamaliza tu show yake kuna baadhi ya watu watakuwa tayari washaanza kuondoka.
Okay.
Yeah.
Lakini pia mtu kama Diamond yeye alikuwa yuko, kwa sababu pale nilisikia kuna muda ambao alitakiwa apande, which is ilikuwa almost ni saa 7 usiku.
Sasa pale labda nimalizie kilichokuwa kinaendelea. Baada ya Willy Paul kuona nafasi yake ambayo alikuwa anaamini anatakiwa apande, amepanda Zuchu. Kwa hiyo akawa anapigania basi akitoka Zuchu apande yeye.
Apande.
Bado stage manager akamcancel, alipotoka Zuchu akampandisha Rayvanny.
Rayvanny, okay.
Yeah.
Akabaki msanii mmoja tu.
Kwa pale wakati Rayvanny anaimba ilikuwa nafasi yake pale.
Yeah.
Pale sasa ndo vurugu ikawa inazidi kuwa kubwa, basi haiwezekani tena ashuke Rayvanny tena nisipande mimi.
Ni nafasi ambayo yeye alikuwa anahitaji.
Yeah. Na
Sasa vurugu ndo ikawa inazidi kuwa kubwa huku chini, watu mara wanaitana itana pembeni, wakina Salamu, wakina nani, nani, waandaji, watayarishaji waandaji wa lile tamasha na vitu vingine, zikawa vurugu zikawa ziko nyingi nyingi sana.
yeah.
Mwisho wa siku nahisi wakaamini kwamba basi acha kama hivyo, kwa sababu pia Rayvanny unajua kuna nyimbo amefanya na Willy Paul.
Na poa. Yeah.
So alipokuwa na perform pale, alipopiga ule wimbo, watu wakawa na mashabiki wakawa wanamtaka Willy Paul. Wakawa wanaimba kabisa pale ile wanampigia. Wakati huo Willy Paul analazimisha kupanda jukwani, anasukumizwa, yani ile. Sasa mwisho wa siku wakaona basi kama ni hivyo acha apande. Kile kitendo nahisi ndo kikamkera Diamond, akaamua kuondoka kabla haja perform.
Okay. Na kiukweli pia naona ile hata ilimtoa Rayvanny kwenye mchezo. Unajua Rayvanny alikuwa kwenye mood, na kiukweli kwa mimi kwa upande wangu ni, tukisema ukiniuliza ni msanii gani jana alifanya performance kali ni Rayvanny. Kwa sababu kijiji kilikuwa kinaitika kweli kweli na
Yeah.
Wakati Rayvanny ana perform.
yeah. Lakini pia kwa ile situation nilitegemea maybe Rayvanny angewini zaidi kama angempandisha Willy Paul. Na nadhani pia that was his plan. Japo mambo yalibadilika pale, ulinzi ulikuwa mkali, kuna maaskari kabisa walikuwa wanamchukua Willy Paul wanamrusha huko, unajua zile kazi ilikuwa kazi kazi, yani maaskari walifanya kazi yao.
Yeah. Wakawa wengi, yeah.
Kuna muda, kuna clip ambayo nimeona inatembea sana, Willy Paul akisema kwamba kuna Wakenya wenzetu wamepigwa hapa. Ile
Yeah.
Yeah.
ilikuwaje?
Nadhani kuwepo kwa hiyo ndo ile kuzuiliwa pale chini, kwa sababu na Wakenya
Sasa kuna kuzuiliwa na kupigwa.
Si kwamba wamepigwa, si kwamba wamepigwa.
hawakuwa wanapigwa kiukweli, hiyo hawakuwa wanapigwa, hiyo
Ila tu
Kwa hiyo
ametengeneza, yeah, kupanda, yes,
ile walikuwa wanalazimisha kupanda, askari wakawa wanawasukumiza chini, sio
wanawazia sio kupigwa.
yeah.
kupigwa.
Na alikuwa ni dancers wake, imekuwa tata sana.
Okay, maana ile kauli kidogo ilikuwa ni kauli fulani tata sana.
Yeah.
Kwamba watu wamepigwa, Wakenya wenzetu wamepigwa, na ni Wakenya hawa hawa ndio wamewapiga.
Yeah.
Mimi sijaona tukio la kupigwa mtu pale, na kwa ulinzi uliokuwepo pale ilikuwa ni ngumu mtu kumpiga mtu.
Hakupigwa mtu kiukweli, hakupigwa mtu. Walikuwa na kwanza walikuwa wanakuambia kiutaratibu, sio time yako ya kupanda, tulia. Willy Paul akaanza kupanic na watu, unajua watu wa madancers wale, unajua vijana Gen Z hawa Kenya, unawajua vijana hawa machachari wana force, mwisho siku askari lazima atumie nguvu akurushe huko.
Okay. Ndio. Na jana kuna kauli pia aliitoa, mimi niko pale mbele, maana mimi niko huku kwa mashabiki, naangalia ile show.
Yeah.
Alisema wakati anamaliza, nafikiri alizungumza kitu kama kwamba kuna kauli alisema kwamba Wakenya inabidi tusapotiane, sijui charity
Akasema charity beginning at home.
Yeah, it's beginning at home.
begins at home.
Yeah.
Yeah, niliona ile kauli, nayo ni kauli fulani ilikuwa na utata fulani.
Yeah, kauli mbaya sana.
Mimi nahisi alikuwa kama anachochea kwa mashabiki ionekane kama kulikuwa na upendeleo kwa Watanzania, kwa wasanii wa Tanzania kwamba wao hawapewi nafasi, wanaupendelewa.
Yeah. Yeah.
Akasema kwa sababu ilikuwa hata kuna story moja niliiona ilikuwa inasema kwamba wasanii wa Tanzania wamepewa priority. Nadhani ilikuwa ni kama ni online media kama sio ya Kenya, nadhani ya Kenya.
Ya Kenya, yeah.
Sasa ile alichokifanya Willy Paul ni kama uchochezi
Lakini sasa pia mimi nimekuja kusikitika zaidi kuona pia media zinazungumza vitu ambavyo yani kama vya kichochezi, kwamba wako upande wa
vya kichochezi.
Wako pande mmoja, yes.
mtu wao.
Yeah.
Sisi kama hapa tumezungumza, nafikiri tumezungumza tukio, tumeliripoti ama tumetoa taarifa ya tukio kama lilivyokuwa, kwa
Yeah.
Mimi nilichokiona kama ni kweli kuna huo upendeleo, basi labda yule aliyepanga ratiba, na kama ratiba ile walikuwa wanaifahamu kila mtu, kila msanii alikuwa ana perform pale, basi vitu vilikuwa viko sawa.
sababu sisi ni mashahidi tulikuwepo. Kila
Sema walioharibu ni wale walioanza kuharibu ratiba.
Mimi nadhani
ratiba.
Yeah.
ratiba ilianza on time kiukweli, kama Femi One mimi sikutegemea aliperform mapema sana, unajua. Yes, nadhani hapa katikati labda kuna kitu ambacho kilitokea hakikuwa sawa, I don't know.
Kuna kitu ambacho ni pia nilikiona,
Yeah.
sidhani kama ilikuwa ni necessary sana ama if it's not necessary, lakini yani ilikuwa na ulazima kwamba Diamond asipande kwenye stage. Yani kwa nini Wasingeweza kuona namna gani wanaweza kumaliza zile tofauti, lakini akaenda kuperform because pia kuna watu walikuwa wamemiss hapa Kenya na watu walikuwa wanataka kuona burudani yake.
Yeah.
Kuna watu walikuwa wamelipa viingilio pia kwa ajili ya kuja kuona show yake.
For sure.
Hii mnaiongeleaje?
Okay, kwa mimi kwa upande wangu nadhani Diamond amekosea kwa sababu as I said before, nimefanya interviews na almost watu watatu, wanne, watano, kila mmoja anasema nimekuja hapa kwa ajili ya kumuona Diamond. Ukimuuliza why not wasanii wa Kenya, anakwambia tumewazoea, lakini tunataka kumuona Diamond, tunapenda kile ambacho anakifanya. Na tukirudi kwenye yale ambayo yametokea, zile misunderstanding na nini, Diamond hakupaswa kuacha kuperform na kuondoka na vitu kama hivyo, kwa sababu mwisho wa siku hii ni biashara. Watu wameweka mpunga pale, wameweka hela, wamemlipa pesa kuandaa ile issue nzima, ni hela imewekwa. Kwa hiyo Diamond ilibidi yeye na uongozi wake wafikirie mara mbili, kwa sababu naamini kwa mtu wa kawaida, mimi ukinilipa let's say 200,000 hapa alafu nikaondoka bila kufanya kazi yako, naweza nikakuota ukanitokea hata ndotoni, ndugu yangu, nikahisi kama unanikaba.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa Diamond yeye kuondoka bila kufanya performance, kiukweli amekosea sana, na sidhani kama uprofessional ndio uko hivyo, I don't know, lakini kwa upande wangu amekosea.
Yeah. Mi kwa upande wangu pia sawa, Diamond amekosewa sana najua, lakini pia ukiachana na kuangalia watayarishaji wa ile tamasha, kuangalia mashabiki wake walikuwa na kiu naye, lakini huwezi jua nini kilimsukuma pale Diamond mpaka kufikia hatua ya kuondoka, kwa sababu huwezi jua pengine sababu za kiusalama au sababu huwezi jua alihofia ni nini, kwa sababu yeye kama ameweza kutoka Tanzania kuja Kenya kwa ajili ya kuperform, afu kwa nini asiperform?
Yeah.
Na amefika mpaka kwenye eneo la tukio, lengo lake ilikuwa ni kufanya show.
Eneo la tukio.
Okay.
So kwa upande mwingine wangeliangalia kiundani hata kuweza kupata mawasiliano ya moja kwa moja na Diamond au uongozi wake, nini kiliwafanya, kwa sababu siwezi kumkandamiza moja kwa moja. Huwezi jua, pengine kuna sababu za msingi zaidi, pengine hata za kiusalama na za nini alihofia. Kwa ni hivyo yani.
Yeah, kwa sababu pale unajua kulikuwa kuna vurugu pale.
Tukirudi kwenye, yeah.
Sasa katika zile vurugu chochote kinaweza kikatokea.
Kulikuwa na vurugu, lolote lingeweza kutokea, pigwa chupa,
Lakini
Kwa hiyo
watu walikuwa washakuwa kuna hali ya taharuki.
ndio kwa mtu 40 hapo wote walikuwa wamoto.
Ulikuwa alikuwa na watu takriban 40 na sasa wakiwemo wengine nilikuwa naona kama kuna askari wengine nilikuwa naona pale. Kwa hiyo pengine sababu za kiusalama zilimtisha Diamond, umeona bana. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu moja kwa moja. Yeah.
Mi mbona napingana na wewe kwa sababu kusema sababu za kiusalama, usalama ulikuwa umedhibitiwa sana. Yaani maaskari walikuwa kila sehemu, yaani kila sehemu wako vizuri. Na issue ni kwamba Willy Paul alikuwa ameshapanda. Yaani that means kwa sababu ugomvi ulikuwa ni Willy Paul kutaka kupanda stejini, nafasi aliachiwa akapanda akafanya performance yake. So why not Diamond asipande kwa sababu
Sasa vitu vikishakuwa kiprofession, vitu vikishakuwa
Kuna scenario nyingine ambazo nimezisikia huko, nimezisikia kwa watu wengine wanasema hii issue Willy Paul ameitengeneza tu, alitaka kukick hit, na kama leo tunavyoona mitandao yote inaongelea issue hii ya Diamond na Willy Paul, yani kwa maana aliitengeneza toka mwanzo.
trend, yeah. Yeah.
Nimeshasikia kwa watu wakisema kwamba haya ni matengenezo tu ya kuwa mkubwa na
Okay.
sasa
kutengeneza kiki na vitu kama hivyo, kwa sababu ilikuwa si necessary sana yeye kuingia, kwa sababu Diamond sio mshindani wake.
Yeah, inawezekana pia nawe, kwa sababu mimi ninavyoamini bado mimi yani niko upande wa Diamond.
Yeah, for sure. Yeah.
Kama Diamond aliweza kutoka Tanzania akafika mpaka Kenya, tena siku moja kabla, na akafika mpaka eneo la tukio, na jana alifanya interview nadhani Citizen, juzi
Yeah, Citizen.
Juzi, yeah.
kabla show alifanya interview yeye na Zuchu ya kuzungumzia hii show na vitu vingine. Sasa vipi ameshafika mpaka eneo la tukio afu akakataa kuperform? Na maana kuna vitu vilikuwa viko sawa. Yeah.
Okay.
Lakini jana pia nimeona pale, unajua Gen Z pale walikuwa wengi sana. Sasa Gen Z nilivyoiona mimi mwenyewe nikapata hofu, nikasema bana, kama huyu jamaa hapa yupo hapa au ametoka hapa au hato perform, jamaa wanaweza wakaliamsha.
Yeah. Na Gen Z ya huku tena mzee.
Maana tunaona mziki wao kwenye serikali tu ya
Yeah. Yeah.
Sasa yeah.
Kenya wanavyoliamsha.
So huenda vitu vyote hivyo wamevifikiria management ya Diamond. Yeah.
Lakini sasa cha ajabu ambacho nilikishangaa nikaona watu wakaanza kutoka tu wamenyong'onyea, watu peacefully.
Peacefully, yani yeah.
Afu wakuwa wanalalamika na bahati nzuri sasa nikwambie kitu Tracy, nilikuwa nasikia baadhi ya watu wakati tunatoka wanasema, lakini mimi naona Diamond hana makosa na nini.
Lakini ni
Yaani mashabiki ambao pengine tungetegemea wangechachamaa wakaandamana, lakini hamna.
mashabiki wangetaka kurudishiwa pesa zao na vitu kama hivyo.
Yeah.
Hamna, yani walikuwa wanasema, na baadhi ya watu nilikuwa nasikia kwa wanamtetea.
Of course na kiingilio nacho kilikuwa heavy, hakikuwa cha kinyonge. Kwa hiyo mpaka unaona watu hawakurusha chupa, mawe, so yeah.
Yeah, ilikuwa heavy.
Guys, na huo ndio ukweli Ambao umetokea kwenye tukio lile la Furaha City Festival Kenya, kuhusiana na sintofahamu zilizotokea pale kati ya Diamond Platnumz pamoja na Willy Paul au Will Pozze. Kuna mengi yamesemwa, lakini sisi binafsi kama The Five Star Club Podcast PMTV pia tulikuwepo pale, tumeshuhudia kila kitu. Kwa hiyo naweza nikakwambia kwamba usidanganyike na media ambazo zinazungumza na kuzungumza vitu ambavyo hawana uhakika. Sisi tulikuwepo kwa macho yetu, tumeshuhudia, na hizi taarifa tunazokupa ni taarifa ambazo ni za ukweli kabisa, ambazo macho yetu yalishuhudia kilichokuwa kinaendelea pale. Kwa sababu kuna mambo mengine tulisikia kwamba wanasema kwamba pengine wanasema kwamba maanake Diamond hakufanya sound check, Willy Paul naye hakufanya sound check, lakini kuna watu wanakuambia bwana, ile sound check ya Willy Paul iliwatisha. Watu wa Diamond wakaona, wakaenda kumwambia kwamba atafanya show, anaweza akapiga show akamfunika. Kuna vitu kama hivyo vinazungumzwa, lakini kiuhalisia hiki tulichokizungumza hapa ndio kitu ambacho kimetokea pale. Kwa hiyo tumeamua kukuletea ukweli huo, achana na media ambazo zinakwambia, kwa sababu kuna media tumeona zikiripoti habari lakini zikiwa upande mmoja, zikitetea watu wao. Sasa hii tumekuletea ili uweze kujua chanzo cha ugomvi huu na mpaka mwisho wake ulikuwaje. The Five Star Club, hadi next time.